Profesa Majizo ni mmoja wa wamiliki au wakurugenzi wa vituo vya televisheni hapa nchini Tanzania. Ukimzungumzia Profesa Majizo, anamiliki kituo cha radio EFM pia na TVE. Yes, ni mtu ambaye anafanya vizuri katika upande wa uwekezaji, hasa katika upande wa media. Yes, kama ukiangalia jengo la EFM ni moja ya majengo mazuri sana ambayo yapo katika upande wa media nchini Tanzania. Ni jengo ambalo limedisainiwa vizuri, pia studio za EFM ni nzuri sana, ni moja ya studio ambazo ni nzuri sana hapa Tanzania. Ukiangalia muundo wake pia ni mzuri sana, lakini moja ya kitu ambacho amekifanya kupitia mtandao wa kijamii ni kuposti video clip ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana, kutokana na kuwa na mashaka na mke wake, zile behind the scene ambazo zilikuwa zinachukuliwa kwenye wakati wa kushuti movie zao. So alikuwa anakuwa na mashaka na baadhi ya script ambazo zikiwaonesha wakiwa kitandani. So mke wake akaanza kumwambia kuwa so katika wakati wa kushuti videos hizo au movie hizo kuna watu wengi sana wanakuwaga behind the scene. So alikuwa anamtoa hofu ili aweze kujua kitu ambacho kwa kinaenda katika behind the scene. Lakini kama mnamjua mke wa Profesa Majizo anaitwa Elizabeth Michael. Elizabeth Michael alikuwepo toka kitambo katika uigizaji na mpaka sasa anazidi kumaintain katika game ya uigizaji nchini Tanzania. Yes, alianza toka way back wakiwa na kina Kanumba, lakini mpaka sasa bado anazidi kufanya vizuri katika career yake ya uigizaji nchini Tanzania. Na kupatia hiyo video ili uweze kuona ni namna gani Profesa Majizo alikuwa na mashaka jinsi mke wake anavyokuwa katika shooting ya tamthilia ya Jua Kali. Yes, unaweza kuona.
Zile mnazoshuti shuti zile zinaitwaje?
Jua Kali.
Jua Kali. Wale mnapokuwa kitandani kama umejifunika shuka na kwa umevaa nguo hujavaa?
Unavaa.
Unavaa. Amfanyi baadaye cameraman cut toka kidogo tumalizie.
Pale tena nitakutafutia video. Nyuma kuna watu wasiopungua 20. Yaani sio mtu mmoja au wawili.